Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Novemba 30 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena jioni ya leo kwa michezo miwili, ambapo timu ya wananchi klabu ya Yanga baada ya kutoka sare dhidi ya Namungo mchezo uliopita, leo atashuka katika dimba la Sokoine jijini Mbeya kuwavaa Mbeya Kwanza kwenye mechi itakayopigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Nao matajiri wa jiji Azam FC baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya KMC watakuwa na kibarua cha kujiuliza mbele ya Mtibwa Sugar wanaoburuza mkia katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa hawajashinda mchezo wowote tangu ligi ianze. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwingineko, draw ya kupanga michezo ya kombe la Azam Federation ya timu 64 zilizofuzu mzunguko wa pili katika hatua za awali za michuano hiyo itafanyika leo Jumanne Novemba 30 majira ya saa 6 kamili za mchana. Draw hii ni kwa ajili ya michezo ya mtoano ya hatua za awali zinazoendelea kuchezwa tangu mwisho wa wiki iliyopita ya kuwania kufuzu hatua ya mzunguko wa tatu wa timu 32, ambapo washindi wa hatua hii wataenda katika hatua inayofuata. Na kwa sasa michuano hii bado inachezwa katika ngazi ya chini kabisa ya hatua za awali. Kwingineko, licha ya kuhama timu, lakini bado mambo hayajabadilika kwa Lionel Messi la Pulga baada ya kushinda tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya 7 na ndiye mchezaji wa kwanza pekee kushinda Ballon d'Or katika kipindi cha miongo mitatu tofauti. Katika hafla hiyo iliyofanyika kwenye ukumbi wa Châtelet Theatre jijini Paris nchini Ufaransa, Chelsea ilitangazwa kuwa timu bora ya mwaka kwa kushinda ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku Roberto Lewandowski akipata tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka na kiungo kinda wa Barcelona Pedri akishinda tuzo ya Kopa Trophy kwa wachezaji chipukizi na Gianluigi Donnarumma akipata tuzo ya goalkeeper bora wa mwaka. Messi alimpongeza Lewandowski na kusema alistahili tuzo hiyo kwa mwaka jana ambayo iliahirishwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Cristiano Ronaldo ameishia katika nafasi ya 6 na kuwa nje ya tatu bora kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010, huku wadau wakihoji Edouard Mendy kukosa tuzo ya kipa bora. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza Sergio Ramos juzi alicheza mchezo wake wangapi tangu ajiunge na PSG? Najibu ni Sergio Ramos juzi alicheza mchezo wake wa kwanza tangu ajiunge na PSG. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu la leo linasema Edouard Mendy alikuwa akicheza timu gani kabla ya kujiunga na Chelsea? Kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Hatimaye kocha Ralf Rangnick amethibitishwa kuwa kocha wa muda wa klabu ya Manchester United hadi mwisho wa msimu huu. Mjerumani huyo mwenye umri wa miaka 63 ameacha kazi yake ya ukurugenzi wa michezo na maendeleo katika klabu ya Lokomotiv Moscow akichukua nafasi ya Ole Gunnar Solskjaer aliyefutwa kazi wiki moja iliyopita. Lakini United wanahofia kuwa kocha huyo hatakuwa uwanjani kwenye mchezo wa Alhamis hii dhidi ya Arsenal kufuatia wasiwasi kwamba atazuiwa kuanza kazi wiki hii kutokana na utaratibu wa kupatikana kibali cha kufanya kazi na vizuizi vipya vya COVID-19 vya nchini England. Hivyo Ralf Rangnick anatarajiwa kuwepo katika mchezo dhidi ya Crystal Palace siku ya Jumatatu. Na tumalizie kunako masumbwi, bondia Amir Khan na Kell Brook hatimaye wamethibitisha kuwepo kwa pambano lao kubwa nchini England itakalofanyika katika ukumbi wa AO Arena jijini Manchester Februari 19, 2022. Khan na Brook wanakwenda kumaliza ubishi wa ushindani mkubwa katika ulimwengu wa masumbwi nchini England, huku kila mmoja akiwa ameshinda katika mapambano makubwa ya mataji duniani. Na sasa pambano hili linakwenda kumaliza mzozo mkali wa Khan na Brook watakapopanda ulingoni katika pambano linalosubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu ndani ya AO Arena jijini Manchester. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya tuzo za Ballon d'Or zilizofanyika usiku wa jana jijini Paris nchini Ufaransa.
Tuzo za mchezaji bora wa dunia zinazotolewa na jarida la michezo nchini Ufaransa, Ballon d'Or, zimetolewa usiku kwa mkia hii leo. Lionel Messi amekuwa mshindi wa kwanza, ameweka rekodi ya kuchukua tuzo hiyo mara saba, mara nyingi zaidi kuliko mchezaji yote kwenye historia ya mpira wa miguu. Nafasi ya pili Lewandowski, ya tatu Jorginho, ya nne Karim Benzema, ya tano N'Golo Kante, ya sita Cristiano Ronaldo, nafasi ya saba Mohamed Salah nafasi ya 8, Kevin De Bruyne nafasi ya 9 imeenda kwa Kylian Mbappe, nafasi ya 10 Gianluigi Donnarumma. Mjadala umehama sasa. Kwa nini Donnarumma amepewa tuzo ya kipa bora wa dunia na si Mendy wa Chelsea? Nadhani Mendy kwa sababu alikosa tuzo ya kipa bora wa England, lakini aliambulia UEFA peke yake, lakini Donnarumma alimpiku kwa sababu alikuwa kipa bora ligi kuu ya Italy, Serie A, alikuwa mchezaji bora michuano ya UEFA Euros, na hata shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu la takwimu na historia IFFHS ilimpa tuzo ya kipa bora wa mwaka huo. Kwa hiyo ameng'aa michuano mingi kuliko Mendy.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4:55 asubuhi hapa EAST Africa TV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.